Supa naleng olaing'urani le Nduata TV. Tadamu naake ajo pooki olong oshiake ayaki ilarikok lolosho le Maa. Ore tenkolong e taata naa kayaki olarikoni arashu enkarikoni tiatua olosho le Maa naa ninye sii aspirant arashu enkakeshani olorika le MCA tiatua county arashu tiatua ele duka le Nkare Narok. Naa kagira taata niliki yiok ajo eng'ae ninye naa kakwa baa sidain eeta tiatua olosho lormaasai. Karibu oleng.
Asante sana.
Kwa majina anakuita nani?
Kwa majina naitwa Faiza Mohamed. Mimi ni mgombeaji kiti cha MCA ward ya Narok Town. Na mimi ni mzaliwa mkaaji wa Narok Town. Mimi ni Entito Laiser, mtoto wa kike wa kila mtu. Na kwa maana mimi ni mtoto ya kila mtu, mimi ni kipenzi cha wakaaji wa Narok, na mimi napenda Narok na watu ya Narok sana, kwa maana mimi ni mtoto wao.
Wow. Na kuko, Faiza, kwa nini uliamua ama ilikuwa ndoto ama labda ni uamuzi wako tu ulipoamka asubuhi ukasema kwamba wewe ni bora na zaidi uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha MCA ama mwakilishi wadi katika mji wa Narok?
Kusema kweli Kipelian, kilichonifanya mimi nisimame kiti cha MCA Narok Town Ward, nimekuambia hapo awali, mimi ni mtoto wa Narok na ninaelewa ile shida wanapitia watu ya Narok na ile kitu ambayo Narok Town Ward inahitaji.
Naam. Naam. Wow. Kama awali kiongozi ni nani? Kwa maana wengi wao hawajui kiongozi, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2022. Kiongozi anakaanga namna gani, ama dalili ya kiongozi, ama kiongozi nani kwa ujumla, kwa maana watu wengi hawajui kiongozi. Katika maeneo mbalimbali katika mji wa Narok na viungani vyake, watu wengi sasa hivi wanatoa malalamishi zao wakisema kwamba tu.
Kiongozi ni mtu ambaye analeta watu pamoja.
Naam.
Kiongozi ni yule ambaye anajua shida za watu na anahangaika na watu katika shida zao na taabu zao. Ni kiongozi ni yule mtu, ni kiongozi ni mtu ambaye watu watamlilia na atawasikia. Sio ambaye ukililiwa unafunga mlango. Kiongozi ni yule ambaye mlango wake ni wazi kwa shida ya wale watu ambayo ni wa community wake.
Naam. Tukisonga mbele, Faiza, unajua kwamba si rahisi mwanamke kuingia ndani ya wanaume, si rahisi, ni ile kujikaza tu. Manifestos yako ni gani? Ama labda wewe huenda umekuwa MCA 2022, umewaahidi nini wakazi wa mji wa Narok?
Kusema ukweli, mimi manifesto yangu ni sawa na manifesto ya bottom up.
Naam. Kwa hivyo wewe ni wa UDA?
Mimi ni wa UDA. Na manifesto ya bottom up model ni mzuri hasa kwa mwananchi na ni ya kuinua watu kutoka chini kuja juu.
Naam. Naam.
Manifesto zangu ni ile ambayo ni ya kuleta maendeleo katika wodi, katika sekta za kiafya, katika sekta za kielimu na katika sekta za kikazi na katika sekta za kiinfrastructure na mijengo na kadhalika.
Naam. Faiza, ni nini haswa kilifanya wewe, utuambie wewe ni nani? Kwa maana kama awali nilikuwa nakumbuka wazee wakisema kwamba babako alikuwa kiongozi katika kaunti hii yetu ya Narok. Na wewe ni mtoto wa Maasai, labda umezaliwa na Maasai, ili watu waelewe kwamba Faiza ni nani, kwa maana umesema wewe ni mtoto wa Laisir, na Laisir ni hata mimi ni Laisir pia, na hiyo pia ni clan.
Mimi ni mtoto wa yule mtumishi aliyekuwa miaka 40, Sheikh wa Waislamu.
Sheikh. Naam.
Na baba yangu alifariki mwaka uliopita.
Naam.
Na alikuwa mtumishi ambaye ni mwema na alileta watu pamoja. Alikuwa kiongozi ambayo alileta watu pamoja.
Naam.
Waislamu na Wakristo wakakaa hiyo miaka yote kwa amani na kwa upendo.
Naam.
Kwa hivyo mimi ni Ntito Lukumai kwa sababu I'm the Entito Maa.
Kwa hivyo
Nimekula nyama na maziwa ya Maasai because I'm the adopted daughter of Maa. Because wanasema hata kwa Kimasai wanasema, meoki oinoti nkipa olotusunyinye ninye ake oti. Sio lazima Uleleke kwa ile matiti ulinyonya.
Ndio kabisa. Naam.
Yeah.
Ni changamoto yepi ambao akina mama katika mji wa Narok, kwa maana kuna siku ingine ambayo ulisema kwamba ni bora tena zaidi serikali ya kaunti ya Narok ili waweze kuwapea akina mama katika mji wa Narok haki zao, kwa maana akina mama wengi wanapitia changamoto mingi sana katika mji wa Narok.
Kusema ukweli, wamama wako nyuma sana.
Naam.
Na wamama wamekuwa na uoga. Na ile changamoto kina mama wanapita ni ile hawajiamini kusimama hata viti vya uongozi.
Naam.
Lakini pia ningependa kumpongeza gavana wetu ambaye amekuwa ameni-inspire. Early this year, mwaka hii mwanzo nilimsikia akisema ya kuwa wamama wajitokeze katika viti vya uongozi, wajiaminie pia na hao ili wasimame waweze.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ilinipa nguvu sana gavana wetu mpendwa, Gavana Samuel Ole Tunai, na nilishika hiyo neno na nikaamuka mwaka huu na nikajiaminia kusimama na nikaona watu wamependa sana.
Ndio ilikupa nguvu sasa maneno yake Gavana Samuel Ole Tunai. Aha. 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 Naam. Faiza, nikitazama ama nikiangalia hivi mnafanana na rais wa Tanzania. Kipenda kama nini kuwa kama yeye, kwa maana pia yeye ni Muislamu. Kwa maana labda uliamka usiku ukasema kwamba ningependa kuwa kama rais wa Tanzania Suluhu Hassan, sasa hivi ni kiongozi.
Kusema kweli, Ndio, ndio. Ninajiaminia siku moja pia nitakuwa rais, tena bora, bora kuliko hata rais wa Tanzania.
Kwa hivyo si MCA tu. Ehe. Na tukisonga mbele, Faiza Mohamed, ungependa kuambia nini wakazi wa kaunti ya Narok tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwa maana 2022 nabisha mlango sasa?
Ningependa kuambia watu wa Narok waweze kukaa pamoja vile wanaendelea kukaa kwa amani na upendo, na pia waweze kupiga kura kwa amani, kwa sababu kupata amani ni ngumu, lakini kukosa amani ni rahisi. Hii kiti tunapiga mara kila baada ya mwaka 5, uongozi hauishi. Sisi tubaki pale pale vile tunapendana, ile umoja tuko nayo. Na ningependa kuambia watu wa Narok wapige kura, wajitokeze.
Sorry.
Kipengere, ningependa kuambia watu ya Narok ya kuwa hii ni wakati mgumu. Tuko katika wakati mgumu wa siasa, kwa maana tuko saa hizi tunaelekea serikali mpya, rais ni mpya. Kwa hivyo watu wawe wavumilivu katika wakati huu wa siasa, na hii siasa na uongozi huwa unapeanwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tutapiga kura na Mungu atatupa kiongozi wawe ili waweze kuweka amani na upendo na wakae kwa umoja vile wanavyokaa wakati huu.
Naam.
Na pia ningependa kuwaambia wajitokeze kupiga kura.
Naam.
Ndio.
Ningependa nini kuambia vijana ambao wanatumiwa kwenye mitandao? Sasa hivi kuna vijana ambao wanatumiwa kwenye mitandao sasa hivi kama wanakuchukia wewe kama Faiza, wanatumia kutumia matamshi machafu pale kwenye mitandao. Ungependa kuambia nini haswa vijana ambao wanatumika haswa kwenye msimu wa siasa? Maana vijana wengi sana wanatumiwa ili waweze ili kuleta picha mbaya katika jamii. Ungependa kuambia nini?
Ningependa kuambia vijana wetu wasiwe wanatumika, kwa maana wakati huu tuko wakati ambao ni wa siasa, na wanasiasa watawatumia vibaya, na wasiwe wa kutukana viongozi wao, kwa maana kesho yao ni bora kuliko leo.
Wow. Tukimalizia malizia, ni msimu wa Krismasi na kuna wale mama ambao kuna wale ambao ni wachoyo sana. Eti wanaandika nini hapo kwenye mlango, sisi tumehama, kumbe watu wanapika chapati pale kwa nyumba. Ningependa kuambia nini watu wasio wachoyo, eh?
Ningependa kuambia watu wa Narok, nyinyi ni watu ambao ni wapenda, lakini sidhani watu wa Narok watafunga mlango.
Ehe.
Ni watu ambao ni vipenzi sana, watu ninajua naona wanapendana, wanatembeleana na wazidi kutembeleana na wasifunge mlango zao, kwa maana kufunga mlango ni kufunga heri. Tufunguliane mlango na Tuweze kusaidiana pia.
2022, nikirudi kidogo nyuma, huenda utakuwa mwakilishi wadi katika Narok hii ama mji wa Narok. Manifesto yako gani ambaye ni umepatia kipaumbele sana, labda kimaendeleo, kielimu, biashara? Kwa maana wakazi wa mji huu wa Narok wanapitia changamoto mingi sana kibiashara, kimaendeleo na mengine mengi.
Kusema kweli, mimi ningependa nikijaliwa kupata hii kiti na ambayo I believe nitapata because they say Jesus is a winner and I believe in winning.
Naam. Yes. Yeah. Yes.
So ningependa sana kwa maana hii Narok Town Ward na tukisema Narok North tuko na only one district hospital ambayo ni ya serikali. Ningependa kwa upande ya sekta ya kiafya, ningependa tuongeze another district hospital, another hospital ya kiserikali, na kama inawezekana tulete madispensary na tuweze kuangalia wenzetu wako upande ambayo hakuna maji. Tuko na mahali kama ambayo Wasonyiro hawana maji, na tukienda upande ya Leleshwa tuweze kuweka maboreholes.
Naam.
Na pia ningependa kwa upande ya kikazi, ili tuko na rutuba mingi sana. Sisi ni tuko na a lot of agricultural products.
Naam.
Tuone kama tutatafuta investors wa kutoka nje kama Egypt, tupata Turkey, tunaweza walete wafungue some industries na waajiri vijana wetu na wapate training, na pia kesho waweze kupata hiyo skills na irudi hizo kampuni zirudi kwa wenyeji.
Wow.
Pia ningependa kuongea upande za mashule. Tungependa kuongeza shule za publics upande hizi za London. Hatuna kutoka Masikonde mpaka London, hakuna shule ambayo ni ya public ingine, na hiyo ni long distance, na kuna wazazi hawajiwezi kuweza kupeleka watoto wao private school.
Ndio. Naam.
So tungependa kushughulikia vitu kama hiyo, mambo na shule, mambo na mahospitali. Na pia kuna kitu moja nilipenda na ningependa kuomba wakati hiyo hata serikali kuu ama ni serikali ya county government kama watashirikiana, kuna hii museum inaitwa hii museum ya Narok ambayo ilikuwa inaitwa Carnival zamani na iko na ardhi kubwa sana.
Naam.
Hiyo museum ningependa ifanywe Masai Ushanga Market kwa maana iko mahali iko prime sana.
Naam.
Inaweza toa stalls karibu 200 kwa maana kulingana na hiyo ardhi. Na wamama ambayo wako pande za Leleshwa ambao saa hizi mara mara kuna kiangazi, na hao ni wamama wetu.
Naam.
Mara mara hawa wamama hawana kitu cha kukula, wako vijijini, ili waweze kupewa stall wauzie utamaduni, na wazungu wanaweza pita pale, watu wakiwa na maharusi, masherehe, wanaingia kwa hiyo complex ambayo ni Masai Ushanga Market or Complex.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Ningependa pia kwa upande za ya kulete infrastructure upande za barabara, tuweke barabara, kuna shida za barabara.
Ndio.
Pia masoko, tuweze kuendelesha masoko. Kama hii tuko na soko ya Muthurwa, Wasonyiro hawana, wamama hawana soko, wanauza kwa jua kali.
Naam.
Tunataka tuwapatiwe ardhi na serikali, ama kama wako na ardhi waweze kujengewa masoko ambayo wamama wanaweza jisitiri na jua na vumbi.
Naam. Tukimalizia malizia kwa maana masaa yangu yananipa kisogo tena zaidi Faiza Mohamed. Jambo lako la mwisho tena zaidi kwa wakazi wa kaunti ya Narok kuhusiana na umoja haswa wakazi wa eneo hili ili wasiweze kutengwa na wanasiasa, kwa maana kuna wale wanasiasa ambao wanafanya siasa ya chuki, siasa ya ubinafsi. Naam.
Ndio maana hasa unaniona mimi natoka minority. I'm marginalized.
Yes.
Mimi niko katikati ya hawa watu, na mimi vile ninavyotembea wote wananipenda.
Ndio.
Mimi ni kiongozi ambayo naweza waleta wote pamoja. Kuleta watu wa Narok pamoja inategemea kiongozi mzuri ambaye ataleta watu pamoja, ambaye hataangalia kabila yake ama kabila fulani.
Pamoja. Wow. Olaing'urani le Nduata TV, kashukoki naake enashe tenkaraki enikiriamariyie duo taata. Ore tenkolong e taata naa sidain imbaa naasiana naake olosho le Maa.
Naa ore toonkolong'i naaponu kaayaki ilarikok oopaasha tiatua naake olosho le Maa. Naa ine taata kintabaiki erishata nikijo enkarikoni olosho le Maa. Tejoki Vincent Ole Kipelian, the only son, njo oleng tejoki the smiling machine.